Katika makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga mitaa ya Jangwani hapa Dar es Salaam, ununuzi wa tiketi kwa ajili ya mchezo utakaopigwa kesho Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya klabu ya CR Belouizdad ya Algeria unaendelea, huku mashabiki wa mabingwa hao wa Tanzania wakieleza mitazamo yao kuelekea mchezo huo muhimu.
Japokuwa tunajua kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ukiangalia kundi letu jinsi lilivyo, ni kundi ambalo hadi saizi hakuna hata timu hata moja ambayo imeweza kuqualify na kujipa matumaini kwamba inaweza ikafika mbele, na timu yoyote inaweza ikafika mbele.
Na kikosi kizuri, kikosi kipana. Yaani Yanga wanafunga viungo, wanafunga mabeki, yoyote anafunga.
Aliyokula nauli kaja. Sawa. Kwa maana hiyo Mwarabu hayuko sehemu salama. Asifikirie kuwa amekuja huku kuja kuchukua pointi tatu, amekuja kuziacha pointi tatu. Uhakika wa pointi tatu tunao, isipokuwa hatujui magoli mangapi yatakaye kuwa yamekaa nyavuni, japokuwa sisi mtandao wetu, hata wewe ndugu mtangazaji unaojua jinsi unavyosomaga.
Miamba wengine wa soka hapa Tanzania, Simba, wao wapo huko Abidjan, Ivory Coast, tayari kuwakabili ASEC Mimosas.
Nipo barabara ya Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba ambayo nayo hii leo inajikita katika mchezo wa klabu bingwa barani Africa. Mashabiki wake wanazungumziaje kuelekea mchezo huu hii leo?
Na wachezaji wajue nini wanachoenda kukifanya, maana ili tuende hatua inayofuata lazima wachezaji wapambane, wa focus kuhusu kile walichokiendea, angalau point moja kikosi, yani point moja ndio plan A. Plan B kijitokeza, tukipata point tatu itakuwa ni vizuri zaidi, lakini mechi ya leo ni ngumu pande zote mbili.
Kuhusu performance ya timu mimi sina tabu kwa sababu timu ina marejeo ya wachezaji na marejeo ya mwalimu ni mpya na ambaye ni mwalimu mkubwa barani Africa. Kwa hiyo sisi yote kwa yote tunaombea tuko heri kwa wachezaji wetu waamke salama na waipambanie jezi ya klabu ya Simba ambayo ni nyekundu na nyeupe.
Matumaini makubwa kwa sababu tumejiandaa vizuri na tuna kikosi kizuri. Tunachoomba Tanzania wao watulivu, saa 4 wakae kwenye TV waangalie mnyama anavyofanya yake, kwa sababu mnyama akiwa kwenye jambo kama hili huwa anaga kabisa masiara na mtu yoyote.
Simba ipo kundi B ikishika nafasi ya pili na alama 5, wakati Yanga ikiwa katika kundi D ina alama 5 huku ikishika nafasi ya 4 katika msimamo wa makundi. Idi Wesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.